Nairobi lilishuhudia utulivu wa hali ya juu huku maafisa wa usalama wakidumisha usalama wa wananchi na mali. Tathmini ya runinga ya Look Up ikibaini wafanyabiashara katika jiji la Nairobi na Nakuru walifungua biashara zao, ila wengi wakilalamikia uhaba wa wateja. Henry Tende na taswira ya jiji la Nairobi katika maandamano ya tatu ya mrengo wa upinzani wa Azimio.
Masaa ya asubuhi jiji kuu la Nairobi lilionekana kurejelea utulivu wa kawaida, japo hali ya wasiwasi kitanda kuhusiana na maandamano ya Azimio. Maafisa wa usalama waliofika kwa haja wakiweka ulinzi mkali. Baadhi ya wafanyabiashara wakifungua biashara yao tayari kujichumia riziki. Hata hivyo, watu wengi hawakuingia mjini, hivyo maduka ya rejareja na magari ya uchukuzi wakilalamikia uhaba wa wateja. Duka maarufu la miwani la Optica ni moja kati ya biashara zilizofunguliwa hii leo.
Last Monday we opened, but we had no clients, so we also closed down. We had an early closure. But we are Kenyans, yeah. We need to like work for it. So that's why we are open today. We've had a few clients, not as much as we normally have, but we are here to serve our clients.
We are suffering, please, we need this business because at the end of the day, we need to get some bread for our young ones, our families. So yes, talk it out, agree, so we can do our normal operations.
Hali ikiwa sawia katika duka lililoko mkabala la kuuza bidhaa za kielektroniki.
Hali ya biashara leo haiko kama kawaida. Siku ingine tunakuanga na customer, lakini leo hatujaona customer wakiwalk in. Leo tumeona tu, lakini kuna peaceful, lakini customer ndio hatujapata kutoka asubuhi. Vile tuko hapa kutoka asubuhi hatujauza hata TV moja ama kitu yoyote ama washing machine, hatujapata customer yote.
Uchukuzi wa teksi haukuachwa nje, wengi wakijitokeza kwa kazi, lakini wakikadiria hasara, kwani kazi ilikuwa ya kubahatisha tu.
Toka asubuhi niko tu hapa, sijabeba mtu na hata sitarajii kama kutakuwa na mtu. Si hata hapa hakuna watu kwa hii Hilton yote, hakuna kazi, so tunaumia sana. Tuko na watoto wanasoma hapa, ndio tunapata school fees hapa, ndipo chakula ya watoto. Sasa kama tumekaa tu hivi sasa hivi wanangoja kuja on 20th na tunatarajia tukue na school fees. So hii maandamano ikiendelea hivyo, hata sijui kama watarudi shule.
Mbali na biashara, masomo katika shule zilizoko jijini yametatizika pakubwa. Katika shule ya msingi ya Moi Avenue, milango yake ilibaki kufungwa baada ya wanafunzi kutakiwa wasalie nyumbani kufuatia hofu ya maandamano.
Mimi ni ofisa security hapa kwa shule, na tangu hii maandamano ianze tumekuwa na challenges mingi. Kwanza watoto hakuji shule, wamehofia. Walimu wanakuja wanakaa, hakuna mtoto. Sasa wanaamua hakuna haja ya kukaa kwa shule na hakuna mtoto atafundisha.
Jiji la Nakuru kwa upande wake, biashara nyingi ziliendelea kama kawaida, usalama ukiimarishwa. Henry Tende, Look Up TV.